Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mange Kimambi, ameweza kutoa ushauri kwa wale wote ambao wanataka kupungua au wanataka kuwa wembamba kama yeye, ambao wanataka kupungua, haina haja ya surgery. Kwa hiyo inabidi msikilize yeye kwa nini yeye ni mwembamba, na ukiangalia kuna picha ambazo ashawahi kuposti, alionekana mwili wake ulikuwa ni mkubwa sana, alikuwa ni mnene. Kwa hiyo anasema kwamba njia pekee ambayo unaweza kufanya ukawa mwembamba, na ameweza kutoa ushauri kwa sababu unajua kuna mtu anafanya mazoezi anataka apungue, lakini bado anakula sana. Kwa kitu cha kwanza yeye Mange Kimambi anakuambia kwamba usile sana. By the way, ameandika ujumbe mrefu sana akiwashauri wale watu ambao wanataka kupungua, wale ambao sio haja, haina ulazima kwenda kufanya surgery, unaweza kupungua tu kwa njia tofauti tofauti ambayo amekuja kuielezea ni njia ipi ambayo unaweza kuitumia na ukapungua ukawa na mwili mdogo, ukawa mwembamba, ukawa na mwili wa kawaida portable, vitu kama vile. Amekuja kuposti diet ambayo anakula yeye, chakula ambacho anakula mara kwa mara. Ni chakula fulani ambacho ukiangalia kuna yai, alafu kuna tumalagi kidogo sana, alafu kuna kipande cha apple, ndio chakula chake anachokula. Hiyo ni asubuhi, anakuambia ni breakfast. Kwamba it does not, akasema it doesn't matter how much you work out, if you don't eat clean and healthy, you will not see the results. Anasema kwamba hata ufanye vipi mazoezi, kama bado utakuwa unakula hovyo hovyo, hutokaa kuona matokeo hata siku moja. Kwenye kupunguza mwili mazoezi yatakusaidia kwa asilimia 30 tu, ila chakula unachokula kitakusaidia kwa asilimia 70. Lazima uunganishe mazoezi na chakula ili uweze kuona matokeo yake. Kwamba unataka kupungua mwili, kwa hiyo lazima ubalance msosi. Kwa mazoezi yatakusaidia kupungua kwa asilimia 30 kulingana na Mange Kimambi, lakini chakula kitakusaidia kupungua kwa asilimia 70. Maana yake ukiwa unakula chakula kwa kubalance utapungua kwa asilimia 70. Akaendelea kusema kwamba na pia kupungua na kumaintain weight loss kunahitaji lifestyle change, la sivyo utakuwa unapunguza kilo unazotaka alafu unanenepa tena. Inabidi ubadili maisha yako kiujumla. Mambo ya kufanya ndani ya siku 30, sijui siku 60, mara si nini nini, hizo ni useless sababu utapungua. Je, baada ya hizo siku 30 una plani gani tena? Unataka tena kuendelea kuanza kula kama zamani ulivyokuwa unakula au inakuwaje? Akasema kwamba lazima mazoezi na kula vyakula sahihi kwa kipimo sahihi kuwe ni sehemu ya maisha yako ya kila siku kama kweli unataka kupungua. Achana na mambo ya kusema anafanya diet. Huwezi kufanya diet maisha yako yote. Badili maisha yako alafu uone matokeo utayapata. Anasema kwamba nabadili maisha yako yote haimaanishi huwezi kula vyakula unavyopenda ever. Sio kwamba mara moja moja utakuwa unakula vyakula unavyovitaka, ila uhakikishe ni mara moja moja kabisa, na chakula kinakuwa ni cha kiasi, sio tena chakula kingi, ili uweze kupungua. Akaendelea kusema kwamba imenichukua miaka mingi mno kujua kuwa I don't have to starve myself to lose my weight. So kwamba mimi kama mimi nimejiwekea limit ya 1300 calories a day. Hapo siwezi kunenepa hata iweje, na pia I'm not starving with hunger. Zamani nilikuwaga na starve sana na kula hadi 200 calories a day. Basi nikakonda sana, ila soon narudisha weight yote that's I lost. Asi kwamba my weight always ipo vile vile. For the first time in my life nimejifunza ku maintain my weight by changing my lifestyle. Nafanya mazoezi sana mara 4 kwa wiki au mara 5. Kwamba usifanye mazoezi kila siku. Mwili wako unahitaji siku za kupumzika na mazoezi. Pia huhitaji kufanya mazoezi magumu sana mpaka ukawaza gym, unatoka gym unaanza kuwaza chakula. Yeah, of course unajua ukienda kufanya mazoezi by the way unakuwa unahisi njaa sana, kwa hiyo unatamani kula sana pia. Kwa hiyo nakwambia Mange Kimambi anashauri kwamba kama unataka kupungua basi fanya mazoezi sio yale ya kuchoshana sana ukachoka mpaka ukajikuta unapata njaa kiasi kwamba unatamani kula chakula kingi. Sasa kwamba nimejifunza kuwa wanawake wengi we just need 20 or 30 minutes for cardio 4 to 5 times per week. Ila kwamba sasa hivi mimi Naona mambo yangu yameanza kuwa vizuri, ile mizoezi migumu nishaacha na nafanya mazoezi ya kawaida na onekana na sasa hivi napungua kwa kasi. Sasa kwamba onso watu wengi hudhani mazoezi ni kwa ajili ya kupungua mwili tu, ila mazoezi ni muhimu mno kwa afya yako wewe. Mazoezi ni muhimu kwa afya yako wewe. Mala mgongo, mala kiuno, mala miguu inavimba. Yote hii ni kwa sababu ya watu hamfanyi mazoezi, hasa sisi kina dada. Anashauri kwamba jamani, jitahidini sana mnapofanya mazoezi, mbalance pia na msosi mnaokula. Sio unafanya mazoezi afu unakuja kula chakula kingi. Manake kama una lengo la kupungua, kwa madada na washauri, kama una lengo la kupungua basi na msosi fanya mazoezi sana alafu kula kidogo, fanya mazoezi sana kula kidogo. Lakini mazoezi unayofanya sio yale mazoezi magumu ya kutoka kule gym umeshachoka unatamani kulala alafu unatamani kula sana. Huyo ni Mange Kimambi anawashauri watu. Sasa kama mimi huyu nile yai moja tu halafu eti nije, hapana, siwezi kiukweli. Sasa kwamba Damange unaniposti lini mimi? Sasa kama acha kujitesa dada, kula wewe ushibe, eti balance diet ili iweje? Maisha yenyewe ni mafupi haya. Basi kwamba hayo maepo nayajua. Nilipokuwa USA nilikuwa nakaa pembeni ya soko kuu hapo New York. Kuna wachuzi walikuwa wanaleta toka Brazili, walikuwa wanatuuzia bei kweli aisee. Sema tu ni maisha yanabadilika, nikashindwa kodi ya nyumba, ndio maana nimerudi huku TZ, napambana na tozo, ila dunia haina huruma kiukweli. Wanasema kwamba unatengeneza wanasema kwamba hapo gesi itakayotoka bila maski, akia nani unaweza ukafa. Wanasema kwamba unatengeneza bomu dadangu, unakula maharage na yai. Hapana Mange Kimambi, hapana, siwezi. Wanasema kwamba da ndo maana kamwili kadogo aisee, si tushazoea kujishindilia machapati, masupu, manini, mamtoli ili tuweze kuwa na afya, kumbe tunazidi kujaribu miili yetu, ndio maana dada yetu na kamwili kazuri. Yasema kwamba alafu ukute dawa ya corona ni ugoro tu. Wanasema kwamba alafu Damange hilo yai kama chapati alopika Diva, vipi ulimpa akupikie nini? Mbona inafanania? Unasema kwamba dada kimeumana huko kwa mtoto wa Kajala. Unasema kwamba Apple Field Beans. Unasema kwamba Damange mimi siwezi kutafuta kufa njaa eti kwa kubalance diet ili niweze kuwa na mwili mdogo mdogo. Mimi nakula kadri ya uwezo wangu, maanake hutaki kupungua. Yeye amewashauri wale watu wanaotaka kupungua. Wanasema kwamba nataka kumwagia mtu okay. Wanasema kwamba kwa maua matangazo hapo naona, kwani huko kwenu sasa hivi ni saa ngapi Mange Kimambi? Mbona unatuvuruga? Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mange Kimambi. Unaona maoni gani? Weka mtaka sio pita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.